Ili uwe wa kwanza kupata habari za michezo, burudani, siasa, utamaduni pamoja na mambo ya kiuchumi, tembelea Zinga TV Online, lakini usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare Zinga Online TV.
Mimi naitwa Mr.
Karibu Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mbogo Kerenge, ni mjumbe wa bodi ya TRA SACCOS.
Hapo huko kwenye banda la Yombo SACCOS. Yombo SACCOS ni SACCOS ambayo iko chini ya kikosi cha jeshi kilichoko Nyumbu pale wilayani Kibaha mkoani Pwani.
Niko hapa kuongea kwa niaba ya TRA SACCOS. Chama chetu kilianza mwaka 2006 na kina wanachama zaidi ya 5700.
Yombo SACCOS ilianzishwa mwaka 1989, lakini kwa mwaka huo ilikuwa inahudumia wale wanajeshi na raia ambao kwenye shirika la Nyumbu.
Zaidi ya asilimia 90 ya wafanyakazi wa TRA ni wanachama wa TRA SACCOS.
Lakini baada ya hapo tuliweza kutanuka na kuwafikia wanajeshi wote ambao wako nchi nzima, kwa maana jeshi la wananchi wa Tanzania pamoja na JKT.
Na chama chetu kina mali zinazozidi bilioni 93, na hiyo ndio inatufanya tuwe chama cha tatu kwa ukubwa Tanzania. Kina zaidi ya bilioni 93 ambayo ni za chama.
Lakini vile vile tumepanuka na kuwagusa wafanyakazi wa serikali wote ambao wako Tanzania nzima.
Lakini pia tuna mikopo ambayo tumetoa kwa wanachama zaidi ya bilioni 90, ni mikopo ambayo tumetoa kwa wanachama, na kwa mwaka tunatoa zaidi ya bilioni 33.
Lakini kwa wilaya ya Kibaha tunagusa mpaka wafanyabiashara, kwa maana ya raia wafanyabiashara ambao walioko pale. Na ni SACCOS ambayo mpaka sasa hivi ina wanachama 4,036 kama wanavyoonekana pale, na rasilimali zetu ni bilioni 23, amana na akiba za kwetu ni bilioni 21.3 na mtaji tete ni bilioni 1.03.
Tunatoa kwa asilimia 8, na asilimia 8 ni reti ndogo sana ukilinganisha na SACCOS zote hizi ambazo utaziona hapa. Asilimia 8 ambayo iko kwenye reducing balance. Lakini pia tuna akiba ya zaidi ya bilioni 77 ambao wanachama wetu wameweka kwetu kama saving zao, ambao unakumbuka vyama vya akiba na mikopo kwanza ni kuweka alafu kukopa.
Karibu sana. Lakini nje ya hapo kuna staafu.
Sasa sisi tunawavutia kwa sababu pia tuna riba nzuri tunazowalipa wanapoweka fedha kwetu.
Kuna wale watu ambao wafanyakazi wa serikali ambao wanastaafu, vile vile tunawafikiria kwa kufungua mfuko wao wa mstaafu, unaitwa staff scheme, ambao tunatoa asilimia 2 kwa kila mwezi kwa kila bachi ya milioni 10.
Kama unavyokumbuka sasa hivi kuna ushindani wa kununua bondi, kuna VTT, kuna wapi, na sisi tunatoa asilimia 7 na asilimia 3 na asilimia 3 ipo kwa wale ambao wanaweka akiba zao kwetu.
Karibu sana Mheshimiwa Waziri.
Sasa hii asilimia 7 zinawavutia watu wanakuja kuwekeza fedha na zinatusaidia sisi pia.
Yenu na Ngome ni wote
Hatujawahi kuwa tumekopa kama vyama vyote vivyo unaona vinakopa.
na wale Ngome wao watu wao.
Sisi tunakopesha kwa pesa zetu ambazo wanachama wanaweka ndani ya chama.
Sisi tunahudumia mpaka wale raia walioko pale wilaya ya Kibaha na wafanyakazi wote wa serikali.
Lakini pia tunatengeneza faida zaidi ya 1.7 bilioni kwa mwaka.
Sasa sijajua kwa Ngome sababu si ila na wanajeshi wote.
Ni chama kinachotengeneza faida kubwa. Ukitembea kwenye vyama vyote vya akiba na mikopo, sisi tuna faida kubwa sana katika mwaka.
Wote wanajeshi? Ni wote ni wanajeshi. Haya, karibu sana.
Lakini pia mtaji wetu ni bilioni 8. Yaani chama chetu hata wanachama leo wangeondoka wao wote, chama kinabaki na bilioni 8. Yani hakiwezi kufa, ina maana. Kwa hiyo inatengeneza watu wanakuwa na trust kukitumia kwa sababu kwamba hakiwezi kikaleta hasara, kikafilisika.
Karibu tena mgeni rasmi. Benki Life Assurance mkopo wake wote.
Kwa yes, sisi tunatoa elimu kwa wanachama wetu.
Lakini pia tuna huduma zingine mbalimbali kama za mkono wa pole ambazo tayari kuna SACCOS ambazo tayari tunafanya nazo kazi, SACCOS zaidi ya 20 tayari ambazo zipo kwetu.
Katika bajeti zetu za mwaka tumeweka matengo kwa ajili ya elimu kupita kuwaelekeza wanachama wetu vile ambavyo mikopo tulionayo. Tuna product nyingi sana. Tuna mikopo ambayo tunaita emergency.
Lakini pia kwenye Meticulous General Insurance, hii ni kampuni ambayo inadili na bima zote za magari, nyumba na vitu.
Huu ni mkopo ambao mwanachama wetu anaweza kukopa mpaka milioni 8 kwa akairejesha ndani ya mwaka mmoja na analipa asilimia 1 kwa mwezi.
Kwa hiyo kwa sasa tupo hapa kwa ajili ya kuingia nao pia waweze kuwa agent wetu kupitia zile collateral ambazo wanakuwa wanazitoa kwa wanachama zao, ziweze kuwa na bima in case ikipata majanga kama ya moto, ya mafuriko na vitu vingine.
Kwa hiyo anaijua mtu hawezi kuishiwa fedha anachukua hiyo. Lakini pia tuna weekend loan. Ule ni mkopo ambao mtu anaweza kukopa 200,000 na anarejesha na kurejesha, anarejesha 210,000, analipa shilingi 10,000 tu kwa mwezi kwa kuwa na 200,000.
Karibu sana mgeni
Kwa hiyo pia inasababisha mtu hawezi kwenda kwenye mikopo umiza, kwa sababu huku TRA SACCOS akija anachukua zile fedha na akirudisha tu ile hela anaweza kukopeshwa tena.
Karibu.
Lakini pia kuna mikopo ambayo tunaita papo tu papo. Huu ni mkopo ambao pia mtu anaweza kukopa, analipa asilimia 1 kwa mwezi na analipa nje ya mshahara, yani kwa standing order. Kwa kama mtu ana biashara yake anakuja anaweka standing order benki, anakuwa anarejeshea hivyo.
Karibu sana mgeni rasmi. Hii ni Tanzania Commercial Bank, benki ya serikali ambayo ni benki pekee ya kibiashara ya serikali.
Kwa hiyo tuseme kwa nini ambavyo tunazuia sisi watu wasiende kwenye mikopo umiza. Kwa mfano ukiangalia wafanyakazi wetu ambao ni wanachama, ambao ni wafanyakazi wa TRA, hawawezi kwenda kwa sababu wanauelewa kwamba huku kwetu tuna mikopo ya riba ndogo sana, asilimia 8 reducing balance.
Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ina asilimia 83, shirika la Posta lina asilimia 8, serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ina asilimia 3, Posta na Simu SACCOS ina asilimia 3, PSSF ina asilimia 2 na Workers Compensation Fund ina asilimia 1.
Uliza kote huku benki wapi hawezi kutoa hiyo. Kwa wao wanajua, ndio maana wanakopa kwetu. Na kwa kweli wanachama wetu ambao ni wafanyakazi wa TRA hautawaona wakiwa huko kwenye mikopo umiza.
Hii benki mwaka kesho.
Tunawalenga wanawake wajasiriamali kwa sababu tunajua tukimwelimisha mwanamke, tukamwezesha kwenye kipato na tukamwezesha kwenye mafunzo, atafanya biashara yake vizuri, na akiinuka atakuwa ameinua familia, lakini pia ameinua na taifa kwa ujumla. Lengo letu kuu, kwa nini tunafanya kumuinua yule wa chini? Tumegundua wanawake wengi bado wako chini, wanatafuta kunyanyuka, lakini wengi unakuta wanakwenda wanaishia kutafuta mkopo mahali popote. Sisi mkopo wetu tunautoa kwa riba nzuri nafuu kabisa. Kwa hiyo wakifika wanawake tunawakaribisha Arusha Women in Business SACCOS ili wapate mkopo wenye riba nafuu unaomthamini mwanamke na kutafuta kumuinua, kwa sababu unaweza ukapata tu mkopo ukakimbilia kupata mkopo mahali popote, lakini usipopata mafunzo vizuri, ule mkopo unaweza ukageuka ukawa fimbo kwako, ukawa wa kukumaliza. Kwa hiyo ndio maana unakuta kuna wakati mwingine mwanamke anakuwa na uhitaji, anakimbilia kutafuta mkopo mahali popote, ndio wengine wanakwenda mpaka kwenye mikopo ambayo siku hizi wanaita kausha damu. Shime shime, wanawake wenzangu, karibuni Arusha Women in Business SACCOS mpate mkopo ambao umelenga kukuinua kiuchumi, lakini pia katika kupata elimu kukuwezesha kutoka hatua.
Kuweza kwenda hatua nzuri zaidi.
Naomba uniruhusu tupate utambulisho wa wanasakosi pamoja na viongozi waalikwa ambao tuko nao hapa, na zoezi hili nimwombe ndugu yangu Hassan S.
Naitwa Rehema Humphrey. Mimi ni mwanachama wa Arusha Women Business SACCOS. Niko ndani ya chama hiki zaidi ya miaka 20.
Nyone ambaye ataongoza zoezi hili, na huyu ni mtendaji mkuu wa SCCULT Tanzania.
Wakati nilipojiunga na hiki chama nilikuwa mfanyabiashara mdogo nikiuza bidhaa za makampuni mengine ambazo ni pembejeo za kilimo.
Naomba tumpigie makofi mengi sana ndugu yetu ndugu Hassan ambaye anakuja kufanya utambulisho wa wanasakosi pamoja na wageni waalikwa wote.
Lakini ninamshukuru Mungu kwamba baada ya kukopa Arusha Women Business SACCOS na kuanzisha biashara na kufanya biashara hii, nimeendelea kukua siku hadi siku.
Ushirika, jamani, mmepoa sana. Ushirika
Kukopa kwangu ni kwa sababu ninashirikiana na mume wangu kwa pamoja.
SACCOS ya kwanza,
Kwa hiyo tulianza kukopa kidogo kidogo tukiwa tunauza bidhaa za makampuni mengine na tukiwa tunauza tu Arusha, lakini baadaye tuliendelea kukua kwa sababu tulikuwa tunakopa na kurejesha kwa wakati.
SACCOS, SACCOS. Asanteni sana, familia imefurahi. Mheshimiwa mgeni rasmi,
Kwa hiyo tuliendelea kukua na kuona faida. Mpaka sasa hivi ninapoongea ni kwamba sisi sasa hivi hatuuzi tena bidhaa za makampuni mengine, bali tumeweza kufanya registration ya product zetu ambazo ni pembejeo za kilimo, na tunaingiza pembejeo hizo na tunazisambaza Tanzania nzima.
pamoja na meza kuu, leo katika uzinduzi, ufunguzi wa maadhimisho haya ya wiki ya ushirika wa akiba na mikopo ulimwenguni, tumejumuika na wageni mbalimbali ambao na wengine ni wanaushirika.
Kwa hiyo Arusha Women Business SACCOS ni chama ambacho kimetutoa mbali sana na kimetuinua kama wanawake tulio wengi na kimewainua wengi.
Naomba nitambulishe kwanza bodi ya SCCULT ikiongozwa na mwenyekiti wetu Mwalimu Lwazenga Shanga,
Kwa hiyo tunashauri wanawake wasio waoga wa kukopa. Swala la msingi ni kuzingatia kwamba unapokopa unafanyia kile ulichokikusudia.
lakini imeambatana na wajumbe kama walivyosimama, Mr.
Lakini zaidi sana tunapokopa ni vyema sana tukashirikiana na wenzi wetu ili lengo likapate kuwa ni moja na kuondoa tofauti yote inaweza kutokea na ikakusababisha kuingia katika changamoto ya kutokuweza kulipa au kuuziwa hata dhamana za kile ambacho umekiweka.
Colin Batawa, makamu mwenyekiti. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, katika wajumbe waliosimama yuko mama yetu Mama Somoe Nguhe ambaye mwezi huu wa 10 wiki iliyopita ametoka kustaafu mwenyekiti wa shirikisho la SACCOS barani Afrika.
Kwa hiyo Arusha Women Business SACCOS ni chama ambacho ni kizuri, kimewainua wanawake wengi, na tunashauri wanawake wajiunge katika hivi vyama, wasio waoga, maana ujasiri utakusaidia kutoka mahali ulipo uende mahali pengine. Na dunia ya leo hakuna mtu anaweza kusema anaweza kufanya biashara pasipo kukopa.
Amehudumu kwa miaka 6 akiwa makamu mwenyekiti 2018 mpaka 22 na kutoka 22 mpaka Oktoba 15.
Lazima ufanye biashara, ukope, ukue. Basi hapo labda huko mbeleni utakapojiona umejitosheleza ndipo utakapoweza kusema kwamba huwezi kukopa tena.
Natambua namna ambavyo huduma nyingi za kifedha zinatolewa na ushirika huu zimekuwa zikichangia kwa kiasi kikubwa kwenye shughuli za kiuchumi na kijamii. Niwapongeze kwa kufanya jukwaa la wanawake siku ya jana tarehe 20 mwezi wa 10 mwaka 2024. Naamini kuwa fursa za namna hii kwa wanawake wataendelea kujitokeza kujiunga na kugombea nafasi mbalimbali za uongozi. Pia kwa upekee nipongeze SACCOS za wanawake. Ujumbe wangu ni kwenu ni kuendelea kusimamia vyema SACCOS zenu za kujiwekea mipango ya ukuaji na kutanuka zaidi. Hongereni sana kwa hilo.
Ili uwe wa kwanza kupata habari za michezo, burudani, siasa, utamaduni pamoja na mambo ya kiuchumi, tembelea Zinga TV Online. Lakini usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare Zinga Online TV.